Nakuja. Sijui atakuwa nani tena huyu, manake sisi hatuna muda wa kukaa hapa, tunataka tukamwone mama mkwe na tuna muda mfupi sana wa kuweza kukaa hapa. Ngoja nikatizame, niangalie ni nani, manake hata mimi ndani ya moyo wangu najisikia vibaya, sielewi, usikute kweli kitu kibaya kimemfanyikia mama mkwe. Mama, mbona na wewe umetufuata nyuma? Ina maana mama, si tulikuacha pale tukakwambia ukae ubaki pale ili mama mkwe akitoka tuweze kujua na maendeleo yake pia. Mama, ni nini ambacho kimekufanya mpaka ukatufata? Huko hospitali ni salama mama yangu? Hebu niambie. Manake mama, tumekubaliana sisi tuje nyumbani tupike chakula alafu tulete. Tayari tumeshakula, tumepika chakula, tunapeleka hospitali mama, na wewe umetufata. Kuna kitu gani mama? Manake hata mimi moyo wangu haunipi vizuri. Kuna shida gani mama? Tatizo ni nini? Mama mkwe anaendeleaje? Hiyo operation wamemaliza ama bado hawajamaliza? Kwa sababu sijui ni operation gani ambayo inafanyika siku nzima. Kweli siku nzima tunashindwa kumuona mama. Safari hii tukienda lazima tumuone. Mwanangu, hakuna kitu chochote ambacho kimemfanyikia mama mkwe. Nimeamua kuwafata. Hata mimi nilikuwa nimekaa pale nikachoka na nimesubiri vya kutosha. Wenyewe wameniambia kwamba niende kwanza nyumbani, na ndio maana nimeamua nije hapa ili tupumzike, tuende sote. Mwanangu, tunaweza tukakaa tukazungumza mawili matatu. Ama nimefanya vibaya mimi kufika nyumbani kwenu? Mlikuwa mnitarajii kuniona? Manake nimesema nipite tu hapa mwanangu. Kwani kuna baya mama? Ama sasa umeridhika hivyo kumuona mama yako mpaka utaki tena kumuona? Mwanangu, tukae basi, nipokee, nipumzike, nami mnipe chakula, nami nile. Mwanangu, lakini ningeomba tukae kwanza ili tuweze kuzungumza, kwa sababu nina mazungumzo na wewe. Mama, unanijua mimi mwanao, mimi sipendi kuzunguka zunguka. Mama, sura yako inaonekana kabisa huko hospitali kuna walakini, kwa sababu mama, ninavyokujua, hata kama umechoka kiasi gani usingeweza kuondoka pale na ukatufata. Mama, kama kuna chochote we funguka tu tuambie, mimi nitakuelewa mama. Kuna kitu gani? Mama mkwe anaendeleaje? Mama mkwe, mama ni mzima? Mama, unajua Larry amekuwa akiniambia kila wakati, na mimi mwenyewe moyo wangu una mashaka, na ndio maana nilitaka turudi pale ili nikamwone mama mkwe, na kama watanizuia mimi kuingia sitowaelewa kabisa. Mama, tafadhali sana, kama kuna chochote ambacho kinaendelea hospitalini naomba uniambie, mimi nitajua namna gani ya kuweza kuzungumza na mume wangu kuliko mama unavyotuzungusha. Unajua mama, sio vizuri, sura yako na vitu ambavyo unavizungumza haviendani mama yangu, nikwambie tu hivyo. Mwanangu, nianzie wapi mama? Mama mkwe hatunaye, mamako mkwe hatunaye. Nilikuwa natafuta ni namna gani ya kuweza kuwaambia. Mwanangu, daktari alivyoniita wakati ule, hicho ndo kitu ambacho ameenda kunieleza. Nisamee mwanangu, sikuona njia nyingine ya kuweza kuwaambia zaidi ya kuwaleta kwanza mje nyumbani. Najua namna gani ambavyo itakuwa inakuuma mwanangu, lakini pole, hatuna cha kufanya. Kazi ya Mungu haina makosa. Mama, mimi sielewi imetokeaje. Nitamwambiaje Larry mimi mama? Mama, nitamwambiaje Larry kwamba mama yake hayupo? Mama, unajua namna gani ambavyo Larry alikuwa anampenda mama yake. Hiyo ndo nguzo yake katika maisha yake mama. Nitamwambiaje mume wangu mama? Mama mkwe ameenda wapi mama? Mbona alikuwa mzima mama yangu? Nini kimempata? Oh Mungu wangu, presha haina huruma mama yangu. Namwambiaje mume wangu anielewe? Mama mkwe juzi tu ametoka kwenda kutukabidhi Viwanja ambavyo alikuwa navyo, kama vile alikuwa anatuaga mama. Mama mkwe, nitamwambiaje Lari? Lari atanielewa mama. Naelewa mwanangu, lakini hatuna njia nyingine, ni kumwambia tu. Tutafanyaje sasa? Hatuwezi kumficha zaidi.
Mke wangu, umesema mama hayupo? Nilijua tu nilivyoona zile dalili pale hospitali, presha imemchukua mama yangu. Jamani mama, naumia mama yangu. Najua wanaume hatutakiwi kulia, tunatakiwa tugangamale, lakini nashindwa kujizuia. Mama, kwa nini ameondoka sasa hivi? Tulikuwa tunazungumza vizuri mama yangu, tumeongea mambo mengi mama, tulikuwa tuna mipango mingi na yeye. Kwa nini ameondoka sasa hivi? Hakupaswa kuondoka.
Zubeda mimi jamani. Ana ameondoka. Nimesikia hizi taarifa jamani, mtaani zimesambaa. Ina maana wanashindwa kuniambia hata mimi rafiki wa Ana kwamba Ana yupo tena, mpaka nakuja kuzipata. Yaani naenda hospitali kumsalimia, hata kama tulikuwa tuzungumzi, lakini wasisahau mimi ni rafiki yake. Yaani mpaka daktari aniambie, hey, yule mtoto kama namuona matambo atapeleka wapi, mama yake hayupo tena. Ngoja nikawaone. Najua hawajui vitu vingi kuhusiana na mama yao. Kuna vile viwanja vya kule juu aliendaga kunionyesha, akaniambia hatompa mtoto wake mpaka siku atakapoachana na huyu mwanamke. Naweza pia nikamwendea yule mjumbe nikavitaifisha vile viwanja. Wacha wafu wazike wafu wao. Zubeda huku jamani, mimi nina mipango mingine kabambe kabisa. Sitaki umaskini huu.
Yau, yawomi, yawomi, yawomi. Yaani yule baba ametoa mguu wa kuku akiwa ananikimbiza mimi, ametoa bastola. Yaani anataka kuniwinda. Yule sio baba yangu. Babangu hawezi kutoa bastola akataka kuniwinda. Yaani Yesu angenibutua. Yeah, yule baba ana hasira kali. Mimi si nilienda pale kujaribu bahati yangu. Wala hata mimi yule hawezi kuwa baba yangu. Babangu gani yule? Babangu gani yule? Sura yake mwenyewe utasema analia, utasema ya kumtishia mtoto ale chakula. Yaani anaweza akawa babangu yule. Yaani namna ambavyo amenikimbiza tu yule sio babangu. Kuna wazee wana roho ngumu, lakini yule baba ana pesa nyingi lakini anakimbiza watu kama Farkobe. Ile lijumba ni kubwa. Samira ningepata kukaa pale. Lile lijumba lote silingekuwa, yani mimi ningetamba. Yani nakwambia uko nje. Ningewatukana tu matusi, ningewalabua vibao. Ndivyo vibao ambavyo ningewapa. Na wapa piga na walipa. Na wapiga na walipa. Ha? Yule baba akatoa bastola. Ondoka yule. Ya, imeondoka. Hii kama kishada.
Bosi mtoto, mbona hukuniambia kwamba bosi mtoto unakuja nije nikupokelee huko huko? Unajua bosi mtoto, sikiliza nikwambie, yaani tokea uondoke hii bosi mtoto hata mapesa sipati. Sasa nilivyokuona si nikasema bosi mtoto leo amekuja, lazima Rebeka nifurahi nipate mapesa. Bosi mtoto, baba yako si anakugaiaga zile za kuficha chichenji chenji. Bosi mtoto, tugawanemo hizo ambazo umegaiwa, zile ambazo umebakiza shule. Bosi mtoto, bosi mtoto, tokea uondoke, wacha nikupe kaubuyu, kaubuyu katamu kamumunya. Shakazi kipusa si wamekuja kumbeba, wamembeba kijuujuu, wakamwambia ya kuolewa, akaondoka. Ameolewa huko kwa yule mamako yule vubi, yule Andunje, mamako Andunje yule, we unamjua huyo. Hii, nani kambeba shangazi yangu? Mi sitaki. Nani kambeba? Hii, ameolewa. Shangazi yangu nilimwambia asiolewe. Mi nitakaa na nani? Ameolewa na nani? Hii mi sikai hapa kama shangazi yangu hayupo. Kumbe ndo maana hajaja kunitembelea shule. Mi nimekaa shule namsubiri shangazi aje, hajaja hata mara moja. Kwa hiyo shangazi sasa hivi mimi ananichukia. Ananichukia kweli. Lazima nimtafute shangazi yangu.
Shangazi yangu mrembo, nataka niongee naye. Ndio maana baba amenileta akaniambia tu niingie nyumbani, watakuja jioni. Sasa baba anakaa na nani? Ni wewe? Wewe unavyomsumbuaga baba. Usije ukasema we ni mamdogo, kwa sababu we mwenyewe mamdogo umechanganyikiwa. Sikubali, simkubali mamdogo wewe. Ah, bosi mtoto, wenye pesa wamemchukua. Yaani bosi mtoto, masontojo yapo, lakini koromeo linavyopita kwa shida. Kila nikikumbuka shangazi Kipusa hayupo hapa nyumbani. Hii bosi mtoto. Tufanye vurugu. Tukifanya vurugu shangazi Kipusa atarudi hapa. Na huyo aliyemuua si atamrudisha. Tumwambie baba yako kwamba tunamtaka shangazi Kipusa. Bila shangazi Kipusa hatuli, hatunywi maji. Tuko tayari kufa kwa ajili ya shangazi Kipusa. Lakini sikiliza nikwambie wewe, mimi nilishauriwaga kidogo. Ah, kumbe wewe ni mtoto. Basi ngoja nikwambie, shangazi Kipusa atakuja tu kutusalimia, wala hata usijali. Twende peleka mabegi ndani, nikusaidie mabegi tupeleke ndani. Baba yako akinikuta hapa na wewe, atanipiga vichwa, atanipiga vichwa, na mimi sitaki anipige vichwa. Twende basi. Hii mimi nisile, nitakufa. Shangazi yangu nampenda, nikifa nitamuona wapi? Ndio maana nakwambia we umechanganyikiwa. Yaani we Rebeka, akili zako. Dada Rebeka bwana, sijui hata ukoje, unawaza vitu gani? Ah, ngoja mimi nikavue nguo.
Claudia, umekaona ako kabinti kalikokuja? Yaani kanazungumza hayo maneno kanakotoa. Yaani Daudi nilitamani nifyatue hivyo vimiguu vyake na bastola. Mwanamke anaongea hata amezi mate. Sijui anachokiongea ni kitu gani. Eti mimi ni mtoto wa. Mimi naweza nikawa na takataka ya namna ile. Yaani kuliko kuwa na mtoto anaongea namna ile, hata apimi vitu vyake huko kichwani namna ambavyo vinaongeleka. Kama ndo huyo ni bora hata nisiwe naye. Bora nibaki hivyo hivyo. Umekuona kwanza huyo msichana? Anaongea vitu hata havipo huku duniani. Sijui amekufa akafufuka hata sielewi. Sijui ni katolewa msukule na yeye kasikia kuna baba akafikiri kuna baba wa kuokota okota. Yaani nisikute kinyago cha aina hii hapa nyumbani kwangu. Sitaki kukiona mimi Daudi. Sio tu wanakuja hapa, sio kanisani wala msikitini.
Dadi, nimekaona lakini sikuweza kuzungumza nako sana. Niliogopa. Yawezekana akawa ni mtoto wako. Nikawa nimemuuliza maswali akakasirika na ukashindwa kumuona. Isingeleta picha nzuri dadi. Lakini usijali. Unajua wanapokuja watakuja wa uongo na mpaka utampata yule wa kwako. Dadi, usiwe na hasira. Punguza hasira dadi. Ukileta hasira hatutoweza kumpata. Twende naye taratibu dadi. Unajua mimi nakupenda na niko tayari kuweza kukusaidia uweze kumpata binti yako. Ulisema ni mweupe na hana kipele chochote kwa sababu mama yake alikuwa ni Afrikasti. Nakuelewa dadi. Nilivyomwona yule ni mweupe nikajua ni mwenyewe, lakini kama sio tutaendelea tu kumtafuta na tutampata dadi. Wala usijali. Upendo atarudi mikononi mwako.